Ujumbe wetu sisi ni mmoja tu.
Maelekezo napokea.
Asante. Yaani ukifika mahali we ni mgeni, uliza wenyeji wanaishije.
Alafu nimekwambia kurasa cha
Hamna.
Madereva wa daladala zinazofanya safari kutoka maeneo mbalimbali kuingia katikati ya mji wa Njombe wamegoma kufanya kazi hii leo kwa madai ya bajaji kuingilia njia zake na kufanya kazi bila kufuata utaratibu, hali inayopelekea daladala hizo kupata hasara, huku madereva hao wakiwatuhumu pia madereva wa bajaji kuwapiga. Selemani Mwenda ni msimamizi wa daladala. Kwa niaba ya madereva anasema huduma zimesimamishwa kwa sababu ya shida zilizoko barabarani ikiwemo mwingiliano na kuiomba serikali kuwasaidia ili kutatua changamoto zao zinazoharibu biashara na usafirishaji.
Tulifanya makubaliano ambayo bajaji afanye nini wakati gani na upande gani asiende na kwa sababu gani asiende. Wataalamu walieleza kwamba njia ya Kibena hawataki kwenda kwa sababu ya barabara, kona nyingi, miteremko mikali na pia barabara ni nyembamba. Lakini wamekuja sasa, wameruhusiwa kwenda huko, kiasi kwamba biashara kwetu sisi imetuia ngumu, na ndio maana madereva wameamua kuegesha magari hapa kwamba wasubiri hilo kuona nini kitafanyika. Kwa sababu hawa jamaa wako wengi sana, bajaji wameruhusiwa Njombe, wamekuwa wengi sana. Kwa hivyo kama wamekuwa wako wengi Njombe, manake nadhani unajua fujo za bajaji si kwa Njombe tu, mikoa mingine yote bajaji wakiingia sehemu hawana ustaarabu. Lakini pia kituo cha Kibena wanapenda sana ugomvi, lakini sisi hatupendi ugomvi. Jana kuna kondakta mmoja alipigwa kichwa na dereva bajaji kisa abiria. Kwa hivi ni shida mtupu, yaani huko barabarani ni vurugu mechi tu. Sio mgomo, ni usitishwaji tu wa huduma mpaka pale watakapokuja kuweka mambo sawa viongozi, na kwamba kuona upande huu unahitaji nini na huku nataka nini waweke sawa, kwa sababu tuna imani Mama Samia ameweka viongozi kila mkoa kwa maana mzuri tu kwamba matatizo haya yasiyapate. Ana mambo mengi sana ya kuyajenga kwenye hii nchi ya Tanzania, ana mambo makubwa sana, lakini wale wasaidizi wake alioweka huko mikoani, basi hawa ndio wamalize hizi kero. Lakini sasa kama inashindikana, maana yake anatakiwa sasa yeye asimame, ndio au amtume mtu wake wa karibu mwingine aje atatue kero hizi, lakini sio hawa walioweka hapa, kwa sababu hawa walioweka hapa kama wanashindwa kutatua kero hizi, leo watu wanapata adha, na sio adha ndogo, adha kubwa, adha kubwa, kwa sababu kuna wanafunzi wapo, kuna watu wanafanya shughuli zao mashambani huko, wanategemea daladala, hawategemei usafiri. Daladala inaenda umbali mrefu, nauli ndogo, nauli ni ndogo sana, hata kama mafuta yako juu. Lakini imekuwa shida sasa hivi, hakuna chochote kinachopatikana kwenye hizi gari. Milioni 40 watu wamewekeza, milioni 40 tumewekeza hapa. Nadhani unaona vyuma vyenyewe vilivyokaa hapa, unaona mwenyewe mwandishi wa habari kwa macho yako. Lakini mtu anafanya masiara kabisa na milioni 40 za watu, kwamba mtu huyu afanye hivi. Hebu tukae pamoja tuangalie, mwandishi wa habari. Yaani itosha tu kwa kusema kwamba hawa jamaa wako juu ya sheria. Hakuna sheria inayowakava hawa jamaa, wako juu ya sheria. Hiyo ni lazima likubalike, na kwa mtu yeyote anayebisha basi yeye ni jeuri tu. Lakini ukweli ni kwamba hawa jamaa wako juu ya sheria, kwa sababu sio wanafanya kwamba wasimamizi wa sheria hawaoni, wanaona, wanaona, sio kwamba hawaoni. Na pia taasisi nyingine na zenyewe pia zinashindwa hata kufuatilia hili jambo kwamba kwa nini hao watu wako juu ya sheria, nani afanye nini kwa wakati gani, na huyu anatakiwa afanye nini. Ni sheria ambazo ziko wazi. Alafu basi hata kwenye ile mikutano au vikao, wahusika basi wanatakiwa watumie tu busara kwamba jamani, tatizo hili hebu tuwaite wataalamu. LATRA wapo, hebu LATRA mtufafanulie, yani ikoje hivi vyombo viwili bajaji na haisi vikoje, yani namna ya ufanyaji wao wa kazi, nani anatakiwa afanye wakati gani na nani anatakiwa afanye wakati gani na kwa maeneo yepi. Wale wanamaliza kesi, lakini ile ikibaki tu unajua hawa sijui afanye nini, hakuna kitu cha mtindo huo.
Wanaoisema ni mwingiliano wa kibiashara kati ya daladala na bajaji. Yaani wao kama mwingiliano wa kibiashara kati ya daladala na bajaji, kwamba kuna njia ambazo Bajaji zinapita na wao wanapita, kwa hiyo kuna mwingiliano wa kibiashara. Kwa ni jambo ambalo lisingepelekea mpaka wao kusitisha huduma, ni jambo la kukaa na kujadili, na lengo ni kutoa huduma kwa wananchi, na tutafikia mwafaka. Kwa ni maombi na nimewaambia, nimewekeza waendelee kutoa huduma wakati mambo